Tukaanza, si ndio? E bana, hii hapa ni Tikibongo TV pamoja na Deo Masawe TV. Leo tumekuja kumtembelea dada ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ambaye akionekana akiendesha pikipiki huku akiwa kawabeba wenzie zaidi ya watatu. Yuko naye hapa, nitazungumza naye na utafahamu kila kitu ambacho yeye kwa nini anapenda kubeba michomo wenzie. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa eh? Jitambulishe basi Watanzania wakufahamu.
Naitwa Hafsa Shinene Hassan Matoto, naishi Kiwalani, ni mama pia na ndoa pia, na watoto wawili na mume wangu naishi naye.
Okay. Yeah. Okay.
Basi.
Okay, watu wanataka kufahamu kwamba unapokuwa unaendesha pikipiki wewe ni bodaboda au wanachukua tu pikipiki na kuwa unapiga zako round misele?
Hapana, mi sio bodaboda, ila napenda tu kudrive, ila mi ni dereva wa magari makubwa.
Au wewe ni suka?
Yeah.
Okay, ulisomea udereva?
Nilisomea, nilianza kusoma class D magari madogo 2017 na nikaja nikapumzika kidogo kwenye mambo ya familia, nikaja nikaenda tena darasani 2024
Ndio. Yeah.
Nikasoma class E magari makubwa na huwa na toka toka tu kwenda mikoani.
Unaendesha wewe mwenyewe?
Yeah.
Kwa hiyo uoga unaenda mikoa gani sana sana?
Dar to Mwanza, Dar to Singida, Dar to Dodoma.
Okay. Sasa ile clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambao wewe unaonesha ndo dereva kwenye pikipiki alafu kuna wenzio kama watatu nyuma. Ile mlikuwa mpo katika sherehe au ilikuwa umechukua tu pikipiki na mnaenda kupiga misele yenu?
Hapana, tulikuwa kwenye shughuli, tulikuwa kwenye harusi Kivule
Okay. Harusi ya nani?
ya jirani tu, na ni friend wetu, rafiki yetu. Mimi rafiki zangu wengi ni wanaume, huyo naye ni friend wangu, kwa hiyo tukaenda kumsupport.
Okay, na aliyekuwa anachukua video ni nani? Ni mshikaji wako pia au ni nani?
Naye ni rafiki yangu anaitwa Havana.
Anaitwa Havana. Je, umesema wewe ni mama, una familia na una mume pia. Je, mume wako alivyoiona ile video akuchukua action yoyote labda?
Aliiona akaniuliza mlikuwa mnaenda wapi?
Kwa maana ukumuaga.
Amna, nilimwaga lakini yani hakuelewa, yani ile video hakuelewa kama tulikuwa tunaenda harusini.
Ndio.
Baadaye nilipomuelewesha akanielewa. Akaniambia tu kwa nini hukuvaa helmet, kwa nini hukuvaa viatu vya kufunga? Nikamwambia
umevaa vile viatu vyenu vile.
Zala. Ndio nikamwambia tu imetokea emergency tu, lakini sikupanga kuendesha pikipiki, ila watu walinilazimisha tu niendeshe, nikaendesha.
Alikulazimisha nani wewe? Anajua kabisa kwamba akakulazimisha tuendeshe pikipiki.
Marafiki zangu. Marafiki zangu wameniambia sasa endesha basi kidogo, shughuli ipendeze. Na nikaendesha.
Kwa hiyo uliendesha kwa sakani kama vile mshereheshaji tu, si ndio?
Kama kusherehesha tu shughuli.
Okay. Okay, kuna ile inatembea sana kwenye mitandao, lakini pia kuna comment nyingi sana. Hata ukiachana na ule posti, kuna baadhi ya watu mbalimbali wameposti. Ulishafuatilia comment za watu ambao wanakujaji pale kuhusiana na unavyoendesha pikipiki?
Ndiyo, nasoma, zina changamoto, ila wote wanao comment vibaya mi nawapenda, na wanao comment vizuri nao pia nawapenda. Wote hao wote ni mashabiki zangu.
Okay, katika comment ambayo ulikutana nayo ukaona kabisa hii imenitouch, ni comment ipi unaweza kutuambia?
Kuna kaka mmoja alinitukana.
Kutukanaje? Yaani tusi usiliweke tu, lakini mbeleni unaweza kumalizia.
Alinitukana tu mama yangu, akaniambia mi malaya. Sasa kwa eti udereva na umalaya wapi na wapi?
Yaani ikakuambia hivyo ni kutokana tu kwa kuona unaendesha pikipiki au kuna
Kwa situation ile akasema au malaya tu, akatukana na tusi, basi ile ndio iliniuma sana.
Okay.
Haukuchukua maamuzi ya kusema tena sitoendesha pikipiki au sitowabeba watu au sitojirekodi tena?
Hamna, ni comment, yani hamna, sijawahi kufikia hatua ya kusema labda kitu ambacho niache au labda ninasikitishwa na kile kitu ambacho wamekiandika eti mimi kikanifanya mimi nishindwe, yani nishindwe kufanya kile ninachokipenda.
Ndio.
Ya, mimi sijawahi kufikiria hilo. Ya, yani naipenda kazi, naipenda na udereva naupenda.
Okay, sawa. Wewe ni dereva wa magari makubwa umeshasema, lakini sio bodaboda. Je, tutegemee kukuona pia utakuwa bodaboda?
Kama yani kama ikija ikatokea inabidi niwe.
Kwa nini?
Mi napenda tu, yani napenda hiyo pikipiki naipenda, ipo ndani ya moyo wangu, lakini mimi yani napenda sana udereva.
Okay. Okay, sawa. Wewe unapenda sana udereva na inaweza katokea siku yoyote pia ukawa bodaboda. Sasa kuna tabia moja kwa wadada uwaga wakiwa wanabebwa na bodaboda wa kiume, wana tabia wa kuwakumbatia mabodaboda wa kiume. Je, wewe ushaga mbeba mtu kwenye bodaboda alafu ikatokea situation ya kukukumbatia kwa nyuma?
Hapana, haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea? Haujawahi kumbeba mwanaume yoyote?
Hamna, nawabeba lakini haijawahi tokea.
Okay, ikitokea ukawa bodaboda, ikatokea mtu akakukumbatia vile, kitatokea nini?
Hamna, nitamuelekeza sehemu ya kushika, sio lazima akukumbatie.
Kwa hiyo kukushika atashika, lakini sio kukukumbatia.
Hapana, yani nitamuelekeza sehemu ya kushika inapotakiwa, yani anataka balance ya kushikia wapi, nitamwelekeza, lakini sio kwenye mwili wangu.
Ndio. Okay. Okay, sawa. Katika maisha ambayo unaishi wewe na mume wako, labda watu walivyoona vile wakaona labda wewe ndo unaendesha familia, uende wewe ni bodaboda, maana watu wengi wengine wakawa tu wanajisemea yule bodaboda yule. Watu wakawa wanajua labda wewe ndo unaendesha familia kupitia bodaboda. Hizo comment ulizisoma?
Nilisoma lakini hapana, mume wangu yupo, yani anatuangalia sana sisi, lakini sio kusema mimi naendesha familia.
Yeah.
Mume wangu ndio yupo, yani yupo ananisimamia mimi na yeye kwenye kila kitu, na yeye ndo mwendeshaji wa familia.
Kwenye kila kitu. Ndio.
Lakini mimi hapana.
Mama anaitwa nani?
Omari Jumanne Mtawala.
Ah, Mtawala. Okay. Okay, na yeye ni dereva au ni nani pia?
Naye pia ni dereva wa magari makubwa.
Dereva pia. Ah, yeye haendeshi pikipiki wala nini?
Hapana, yeye haendeshi pikipiki, ila tu ana pikipiki ya usafiri wake wa kwenda kazini na kurudi.
Okay, katika maisha yako yote ya udereva, ushaipata hata ajali?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi? Hata unapoendesha pikipiki kwenye kujifunza pia, hujawahi hata kuanguka na pikipiki?
Zamani sana nilianguka kidogo na kwenye mchanga.
Ah, yani sio ile kuanguka ile tu, yani yeah.
Sio kuanguka kupata ajali, hapana. Niliteleza kwa sababu ya mchanga zamani sana. Maana nimeanza kuendesha pikipiki toka darasa la saba.
Mwaka gani huo?
Darasa la saba ilikuwa 2010.
2010. Ndio umeanza kujifundisha bodaboda.
2010.
Alafu baada ya hapo ndio ukaamua kuingia pia kwenye
Yani nilikuwa naipenda ile tu kazi hiyo ya kwenda, yani ku drive nilikuwa napenda sana.
Okay.
Toka utoto.
Toka utotoni. Okay, neno moja kwa watu ambao wanakutazama Tanzania na wanakutazama kwamba kwenye swala zima la ile clip ambayo wewe unaendesha pikipiki alafu ndala unazining'iniza kama wale vishandu. Unajua vishandu?
Najua eh.
Neno moja kwao kwamba emu waweke wazi ile clip ilikuwa vipi, lakini pia wewe sio mwanamke wa hivyo hapo tu kufikiria.
Mi hiyo clip yani ilikuwa kama tukusherehesha, lakini pia mimi ni dereva mzuri tu.
Ndio. Ni dereva tu mzuri.
Kawa majibu yakatoka kwa nime fails.
Yeah.
Baba akaona nipelekwe tu chuo cha driving.
Okay.
Nikaenda nikasoma 2017 class D. Nikatulia kidogo. 2019 nikaja nikapata mume, nikaolewa.
Yeah.
Ila nilikuwa kabla sijaolewa nilimwambia mume wangu Unanioa lakini bado umenikatisha kile kitu ninachokipenda. Naomba ukinioa, ukimaliza naomba unipeleke shule nikaendeleze kipaji changu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sawa, na yeye akafanya hivyo mume wangu. Akanipeleka shule, akanipeleka nimesoma class E, yani tayari nishasoma class E, D nimeshasoma. Kwa hiyo akaja akanipeleka kuongeza daraja.
Ndio.
Akanipeleka class E. Nimesoma na saizi na yeye ndo mwenye, yeye ni dereva.
Yeah.
Kwa hiyo yani field naipata kwake.
Okay, anakwenda kufundisha.
Anaye alikuwa nilikuwa natoka naye ndani ya miezi 3 hivi nimeshatoka naye. Na sasa hivi ananiona niko vizuri barabarani, ananiambia haya, tafuta kazi.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza huwa unaendesha magari makubwa lakini sio kwa kuajiriwa kabisa.
Ndiyo, bado sijaajiriwa, natafuta ajira.
Yeah. Kwa hiyo yoyote ambaye anakutazama hapa anakusikiliza kwamba mchongo wote kutokea madereva wanahitajika, wewe uko tayari, si ndio?
Ndiyo, niko tayari.
Ni magari makubwa tu au basi ndio huwezi kuendesha, si ndio?
Hiyo bado, hiyo ni PCV hiyo, class C plane, hiyo bado sijaisomea.
Okay.
Ila na matarajio niende mwezi wa pili forklift nikasomee.
Yeah. Okay. Okay, kwa hiyo katika kipindi chako chote unajifundisha udereva, hukuwahi kugusa chombo cha baba kujifanyia mafunzo?
Nimewahi.
Alikupa mwenyewe au ilikuwaje mpaka ukaendesha chombo cha baba?
Naiba, nilikuwa namuibia na mdogo wangu, tulikuwa tunamuibia akiwa ametoka na sisi tunaiba hivyo chombo chake.
Okay.
Kwa tunachukua pikipiki yake tunajifunza wote.
Kwa hiyo siku zote hakuwahi kujua kama mlikuwa mnachukua pikipiki yake na mnaendesha?
Hakuwahi, ila alinikutaga siku moja nipo na pikipiki ya mtu naendesha. Sasa tukakutana njiani hivi.
Ndio.
Pale ndo alipowahi kuniona na drive.
Yeah.
Alivyoniona vile, na ilikuwa yani ndo nimemaliza la saba, sijakaa muda mrefu. Alivyoniona vile akasema hii itakuwa ni hatari.
Ndio.
Hana leseni, hana nini, inabidi tu nimpeleke shule.
Okay.
Nipate leseni. Akanipeleka shule, nikapata leseni. Kwa sasa hivi naendesha pikipiki, naendesha gari kwa uhuru, leseni ninayo.
Okay. Okay, sawa basi sisi tutapata nafasi ya kuona jinsi ambavyo unaendesha pikipiki na watazamaji pia wataona ukiwa unaendesha sasa pikipiki, si ndio? Ukiachana zile clip.
Sawa.
Okay, niko na Princess Afsa. Niko naye hapa, tumeshazungumza naye lakini bado tutaenda kuona jinsi anavyoendesha pikipiki akiwa na rafiki zake. Si wapo wale?
Wapo.
Watakuwepo eh?
Yupo eh.
Okay, basi tuchukue nafasi hii ya kwenda kuweza kuona mwendelezo wa pikipiki inavyoendeshwa.
Haya.
Ehe, kama kuna kingine.